Pata wasaa kumtafuta Mzee Kamwe, baba yake Ali Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Mzee ni mwana Simba na mwanachama kama ambavyo tunafahamu, na unamtazama hapo akiwa amekula uzi wake wa mnyama safi kabisa. Mzee wangu, heshima yako.
Marhaba, habari zenu?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Salama tu, habari ya kazi?
Salama kabisa.
Ndio.
Mzee wangu, Simba imeonekana kuwa serious. Tajiri inaonekana ni kweli amefungua waleti. Bajaber tayari kwenye viunga vya Msimbazi na tayari amekwisha jiunga kule katika pre-season. Baadhi ya majembe ambayo yamekwenda katika ngo ya pili jana tumewashuhudia miongoni mwao akiwemo Kibu Dennis. Kambi inaendelea. Unaiona vipi na matumaini yenu ni yapi sasa kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba baada ya mateso ya takriban misimu minne mfululizo?
Hili neno nitaendelea kulijibu kila siku. Simba haijawahi kuwa mbaya. Shida ya Simba ilikuwa ni kwenye utawala. Simba wataendelea kusajili, wataendelea kuacha, wataendelea kusajili, wataendelea kuacha kama mienendo ya utawala wao haitobadilika. Hii kusajili tu wachezaji wenye majina ni kufunika kombe mwanaharamu apite, ili baadaye mambo yaje, wakishapita mwanaharamu wanalifunua kombe wanaendelea kulila. Mimi ninachokihitaji ni Simba wafanye mabadiliko ya kiutawala. Kufanya mabadiliko ya kiutawala sio kumwambia mtu atoke labda nje ya geti aondoke, ni kukubali kuwajibika ipasavyo kutokana na klabu na wapenzi na wanachama wanavyohitaji. Lakini kama kwa usajili Simba waliofanya, wamefanya usajili mzuri, usajili wenye maana, lakini sio mara ya kwanza kufanya usajili wenye maana. Wanafanya usajili wenye maana, tunapewa majina yenye makubwa, tunapewa sifa za wachezaji, lakini siku mbili wanaachwa bila sababu, wanasajiliwa wengine.
Breaking news, taarifa ambayo imetufikia, moja kati ya wanaharakati, kwa sababu Mzee Kamwe naye alionekana kwenye press conference hiyo, ambao walitoka na kuzungumza kuainisha makosa ya viongozi na wakihitaji uongozi ujitathmini, wengine wakisema ujiuzuru kabisa. Mwenyekiti wa klabu ya Simba, kwa taarifa ambazo tumezipata hivi punde, amemkamata mmoja kati ya wanaharakati wenzenu. Tumzungumzia Dr. Mohamed, mwanachama wa Simba, tayari ametiwa mbaroni tangu siku ya Ijumaa. Taarifa hizi zimekufikia Mzee Kamwe? Pengine hii ni message senti kwa wale wote ambao mlishiriki kwenye press ile.
Hizo habari mimi nimezipata, lakini nasema ni uoga wa uongozi. Ule ni uoga wa uongozi. Kiongozi ambaye sio muoga, kiongozi anayependa mafanikio hawezi kuchukua hatua za sampuli ile. Pale sio kama anazima moto, bali pale anauwasha moto ambapo utakapolipuka kwake itakuwa sio.
Kutiwa ndani kwa Dr. Mohamed pengine ni message senti tosha kwa ninyi ambao wote mlishiriki. Anakwenda mmoja mmoja na mwisho wa siku atawatia ndani wote, kwa maana ya kwamba inaorodheshwa na inaelezwa kwamba mmemchafua mwenyekiti, hamkufuata sheria na kanuni za katiba yenu.
Mimi akiamua kunitafuta mimi nipo. Wala asipate shida, mwambieni mimi niko Temeke Mwembe Yanga kwenye ofisi yangu. Lakini mimi katika uwajibikaji wangu wa kusema, nilisema kila ambacho nakifahamu au nakielewa kwa uwezo wangu. Kwa hiyo sijali. Unajua hii kuogopa ogopa sana huku, kwani rumande sikumekiwa wanaume. Rumande wa kumekiwa binadamu.
Sije mwanao Mzee Kamwe anaambiwa baba yako siku ya nne leo haonekani, kama ambavyo ilivyokuwa Dr. Mo amemtafuta takribani tangu siku ya Ijumaa, hawajui yuko wapi. Leo ndo anakuja kupata taarifa ya kwamba tayari amekwisha tiwa nguvuni, tayari yuko kituo cha polisi. Inaonyesha wazi anamtafuta mmoja badala ya mwingine. Mwenyekiti,
Mwenyekiti endelee kutafuta. Na akinitafuta mimi atakuja, atatakiwa nieleze kwamba ni wapi nilimkashifu, anieleze ni wapi nilimtolea maneno ya karaha, anithibitishe kwamba kumwambia kama umeshindwa kutawala ujitathmini. Kama kujitathmini, kumwambia mtu kujitathmini ni kosa, aje anitafute. Na mimi nimemwambia jitathmini, ukiona unaweza kurudi kwenye mstari, endelea kuendelea hapo kwenye utawala. Lakini ukiona kwamba yamekushinda, huwezi kuwajibika, ondoka, aingie mwingine. Sio tusi wala sio kashfa.
Haujapatwa na hofu juu ya hiki ambacho tayari kimekuwa ni utangulizi mara baada ya kupokea taarifa ya mwanaharakati Dr. Mohamed, mwanachama wa Simba, kutiwa nguvuni?
Mimi nakurudia tena, siku zote hakuna mwanaharakati aliyeokoka. Kila mwanaharakati amepitia kijiti cha moto, lakini mwisho wa siku akaingia kwenye baridi. Kwa hiyo hii inaonyesha sasa kwamba vuguvugu la wanaharakati wa wanaharakati ndio linaanza upya. Mwisho wa siku dawa imemwingia, ndio maana ameamua kuitupa dawa. Lakini dawa nani, ukiwa na ugonjwa, shida sio kuitupa dawa, shida ni kuinywa dawa. Yeye anywe dawa imuingie, Akae chini, aongee na watu, waseme wanachokihitaji, naye aseme amekwamia wapi. Hapo ndio utaona unaotakiwa.
Pengine sasa mtashiriki katika kwenda kuhakikisha kwamba mnahoji, aidha mnafahamu ya kwamba ni jinsi gani mnaweza kumkomboa mwenzenu, aidha mtakuwa mnaogopa ile ya kwamba kila anayesogea pengine anaweza kawekwa ndani.
Kwanza natumaini mimi tangu nilipokwenda kwenye press ya kwanza hujawahi kuniona tena.
Sijakuona.
Hujawahi kuniona tena. Sio kama hujawahi kuniona kwamba labda nimeogopa. Hapana. Mimi nimeshasema ya kwangu, nimemaliza. Sina sababu ya kuendelea tena kupiga kelele. Ujumbe umewafikia mpaka kuna leo niita mimi kama ni mpumbavu. Unajua ukiona unamueleza mtu kitu afa anakujibu ni kwamba ujumbe umefika. Kwa hiyo mimi ujumbe uliwafikia. Kwa hiyo mimi baada ujumbe kuwafikia, kazi yangu ikawa imenini? Imekwisha. Kinachotakiwa ni wao sasa wajitathmini. Mimi nachowaambia wajitathmini. Hakuna kingine nachoweza kuambia. Wajitathmini. Wakijiona wako sahihi waendelee, wakijiona wako sahihi wapishe watu ambao wenye uwezo. Lakini kumkamata mtu kumweka ndani sio tiba.
Kuna usahihi na kipengele hiki labda kiko kwenye katiba, aidha kwenye kanuni ya katiba ya Simba, pengine mwanachama labda akimwataki mwenyekiti kama hivi ambavyo akimwataki kiongozi kama hivi ambavyo baadhi ya wanachama walikuwa wakimwataki Murtaza Mangungu, wakimtaka ajiuzuru kwa kuita presi, kwa kuhabarisha umma na kuhamasisha wanasimba wote kwamba waamke na wajiorganize ili kuhakikisha kwamba wanampindua na waweze kutoka pale. Kuna kipengele kinaeleza kwamba iwapo mwanachama atafanya hivi aweze kukamatwa na kuwekwa ndani.
Hicho sasa inabidi mumuulize aliyeamua kumkamata kwamba ametumia kipengele gani. Kama labda kwenye katiba ya Simba kuna kipengele cha kumkamata mtu, atakuwa yuko sahihi. Lakini kama kwenye Simba kuna kipengele cha kumkamata mtu anapoongea, itakuwa haipo sahihi. Lakini demokrasia uwaga haizimwi kwa moto. Demokrasia inazimwa kwa demokrasia. Ameambiwa, ameasikia, ndio maana akaenda kumkamata Dr. Mo. Asingeasikia, asingeenda kumkamata Dr. Mo. Lakini anapomkamata Dr. Mo kumweka ndani, wako wengine nyuma wengi zaidi ya Dr. Mo. Tena waliomzunguka yeye na wako mgongoni kwake. Dr. Mo atatoka, mapambano yataendelea, na hakuna mapambano. Unajua nikisema mapambano yataendelea ni kwamba vile kuna ugomvi. Hatuna ugomvi na Mangungu. Sisi tunataka Mangungu ajitathmini. Basi.
Ulikuwa ukipata wasaa kuzungumza na unalipi la kumwambia mwenyekiti sasa juu ya hili ambalo amekwisha amua kulifanya mara baada ya kumkamata kumtia nguvuni miongoni kati ya wanachama wake Dr. Mohamed?
Anachoendelea kumweleza mheshimiwa Mangungu, ubabe, jeuri na kiburi havitamsaidia. Yeye anatakiwa akae aongee na wapenzi wake, wanachama wake, ili ajue anatatuaje tatizo la Simba. Simba haina tatizo lingine zaidi ya kuambia wapenzi wa Simba na wanachama kwamba ni nini kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba. Kila siku tunakuwa ni watu wa kuwa nyuma ya wenzetu. Imefikia mahali sasa hivi Yanga kumwataki mchezaji wa Simba ni kitu kimoja chepesi sana, kama vile kuingia na Mungu kufanya anachotaka. Lakini imekuwa Simba kwenda Yanga kuwataki mchezaji wa Yanga imekuwa ni kitu kigumu, kama Simba kutoka pale kusajili kutafuta mchezaji Manchester United. Hiyo haikuwa asili ya Simba. Sasa ujeuri yake, ubabe anaofanya hauwezi kumsaidia. Yeye akubali demokrasia ichukue nafasi yake, watu wakae waongee, wafikie muafaka, basi maisha yasonge.
Ukipenda kumwambia mwachie Dr. Mohamed mara moja.
Siwezi kutumia amri sababu mimi sio niliyomkamata. Siwezi kutumia amri, bali namsihi kwamba ubabe hautomfikisha kokote.
Ubabe?
Hautomfikisha kokote. Yeye atafute tu demokrasia na watu, maisha yasonge basi.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club hivi sasa, ulikuwa unalipi la kuambia baba wa Ali Kamwe, Mzee Shaban Kamwe,
Kuambia kuhusu nini hili vuguvugu la sasa hivi?
juu ya vuguvugu na usajili kwa ujumla?
Ningeomba tu wapenzi wa Simba wawe watulivu, wawache viongozi wanaofanya usajili wafanye usajili wao kwa usahihi, alafu tuangalie msimu ujao utakuwa vipi. Ili vuguvugu linalofanyika sasa hivi wapenzi wajue kwamba hapa ni umoto ambao mwenyekiti anauwasha, lakini hajui atakaye kuja kuuzima ni nani. Kwa hiyo tuwache tu, muda utaongea.
Muda?
Muda utaongea.
Imani yenu sasa ninyi kama wanachama na mashabiki wa Simba juu ya usajili huu mpaka hivi sasa, mnaiona Simba ya kiushindani msimu utakapoanza na mataji kwa ujumla?
Simba ya kuishindani ipo na ilikuwepo, ila watu walilazimisha ushindani usiwepo.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Asante sana.